Ni baraka kwetu kuwaona. Amena. Inapendeza sana ndugu kukusanyika pamoja kulisifu jina lake. Amena. Kwa hiyo ujisikie kubarikiwa. Amen.
Amen.
Leo ni siku ambayo ni ya special, ambayo tunatamani tusherekee siku kama ya mama ama siku ya mwanamke. Amena.
Amen.
Siku ya mwanamke. Tunajua sisi wote ya kuwa mwezi huu wa tatu ni mwezi ambao tunakuwa na tariki ya kusherekea umuhimu wa mwanamke duniani. Amena.
Amen.
Ni siku ambayo inasherekewa dunia nzima. Amen.
Amen, amen.
Na Mungu abariki uongozi wetu ambao umeona maono haya ili tuweze kusherekea siku ya wanawake duniani. Mwanamke upo? Ninatamani nione wanawake wote wakimpepea Yesu. Kwanza aliye mdogo na mkubwa mpepee Yesu. Amena.
Amen.
Eti leo ni special day kwetu. Amen. Alafu wimbo mmoja ukanibariki eti unasema our special day, day, day is today. I'm gonna tell you all, lay all today. Amen.
Amen.
Today is our special day. So kama mwanamke ni vizuri ujisikie kufurahi siku kama ya leo. Amena. Na katika somo letu la leo tutaenda kuzungumzia juu ya thamani ya mwanamke. Amena.
Amen.
Huenda tunaweza kuwa tunaishi duniani pasipo kujua thamani ya mtu kuwa kama mwanamke. Na ni vizuri kuwa tunaisherehekea siku hii ya mwanamke. Amena.
Amen.
Isingelikuwa leo tu, bali tuzidi kuwa tunaisherehekea, maana siku hiyo ambayo mwanamke aliumbwa, amena, ilikuwa ni siku moja yenye furaha.
Amen.
Nakumbuka walipomletea Adamu Eva, Adamu alipomuona mwanamke alianza kuimba nyimbo za hatari, akasema this is my bones, eh? Nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa ya. Hiyo siku Adamu alifurahi furaha moja ya ajabu kwa ujio tu wa mwanamke. Amena.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie wewe mwanamke uliye hapa, uko mtu wa thamani sana katika dunia hii. Amena.
Amen.
Kwa maana Mungu alipokuumba ni kwa sababu ulihitajika. Amena. Eti aliona ya kuwa hakuna wa kufanana na mwanaume, akasema acha nimtengeneze mwanamke. Na ishara aliyoifanya, hakuchukua udongo, bali alienda kuchukua mfupa katika mfupa wa mwanaume akamtengeneza mwanamke, ili ujue ya kuwa mwanamke ni wa thamani, sio wa uchafu uchafu. Amen.
Amen.
Sio wa uchafu uchafu. Kama mwanamke unapaswa ujijue ya kuwa wewe ni wa thamani. Ningetamani wadada wote, amena. Wadada, ukijijua huko dada, please simama, mjipange hapa viti vya mbele. Leo ni siku ya wanawake. Amena. Simama dada wa Yesu katika jina la Yesu. Simama katika jina la Yesu na Mungu akubariki. Tuwapigie makofi. Jealous down today, jealous down, jealous down. Mujipange kwa viti vya mbele hapa dada zetu. Mujipange pale hivi. Nataka mwikae tu hapo ili ninaposema mkuwe mnaniona na mkuwe mnakamata na kuingiza ndani ya vichwa vyenu na kujua ya kuwa mimi kama mwanamke nina thamani katika dunia hii. Amen.
Amen.
Maana wengi wamesahau thamani yao kama wanawake. Na ndio maana katika dunia ya leo tunaanza kuona mwanamke anasema anajigeuza na anakuwa mwanaume. Sini jambo la ajabu hilo. Pepo, pepo, pepo ya ajabu na ishindwe katika jina la Yesu ndani ya watoto wa Golgotha Grace, isipate nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mwanamke kutokujua thamani yake, leo mwanamke anaanza kujibadilisha, eti anakuwa mwanaume, anaanza kununua mavazi ya kianaume, anapiga na yeye pantalo ya kianaume, anaanza kutafuta na kubadilisha sauti ili asikilike kama mwanaume, bila kusahau thamani yake kama mwanamke, anaenda kuipoteza. Kwa jina la Yesu, wewe mwanamke uliye hapa, usipoteze thamani ya mwanamke wako. Haleluya. Usipoteze thamani ya mwanamke wako. Wengine wanataka wawe sawasawa na wanaume. Amena. Anajisahau kwamba yeye ni mwanamke, yuko Na nafasi nzuri kama mwanamke ya kusimama kama mwanamke, lakini anataka kujiwakilisha kama mwanaume na kusema me and you daddy we are the same. Hatuko sawa sawa na wanaume. Amen. Tujue hilo kama mwanamke tuko na nafasi yetu special ya kuplay role ya mzuri, na tunaonekana kuwa wanawake wenye thamani. Na tukichukua ile nafasi yetu kama wanawake, tutakuwa wanawake wenye thamani kweli kweli. Amena. Tutakuwa wanawake wenye thamani kweli kweli. Basi tunaenda kusoma neno letu la Mungu. Tusimame katika jina la Yesu ili tusikie maneno ya Mungu yanatuambia nini kwa habari za wanawake. Unaweza ukajikuta ya kuwa uko mwanamume ukasema la, leo ni siku ya wanawake, acha mimi mwanaume nifunge masikio yangu, iko sawa, atasema tu kuhusu wanawake siku ya leo. Kwa hiyo neno la leo sio la kwangu. Nataka nikuambie na wewe mwanamke uliye pale, jua kwamba na wewe ni bibi harusi wa Kristo. Haleluya. Jua kwamba na wewe ni bibi harusi wa Kristo. Na ukisimama pale na kutulia na kufungua moyo wako kama bibi harusi wa Kristo, nina imani Mungu atakuzungumza nawe utapokea mjina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi tusome neno la Mungu. Tunafungua katika Mezali. Mezali 31, tunasoma huo mstari wake mmoja tu kwanza. Mstari wake wa 10
Tunasoma Mezali 30 ama 30, 31 na mstari wake wa 10.
na moja na mstari wake wa 10.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe Baba.
Tunasoma Mezali 30 na mstari wake wa 11 au wa 10.
Amen. Wa 10 Baba, wa 10.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Moyo wa mumewe humwamini.
Unaishia tu hapo hapo Baba. Tunataka tu hiyo moja siku ya leo. Amena.
Amen.
Hiyo nyingine tutafikaga siku nyingine Mungu akitujalia. Amena. Tuketi chini katika jina la Yesu. Maandiko yanatuambia eti mke mwema, eti mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Kwa maana kima chake. Tunajua Kiswahili cha kima sisi wote. Tunajua Kiswahili cha kima sisi wote? Hatujui. Kwa hiyo kima maana yake ni samani. Amena. Samani, valeur papa. Samani. Wanakuambia mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Kwa maana samani yake yapita samani ya marijani. Unajua marijani? Marijani ni mawe ambayo yenye samani. Yako umbo moja sawasawa na oro, sawasawa na diama, yani yako mwile grupe, lakini hii marijani inakuwaga ni jiwe nzuri sana, yani nzuri, sijui niliseme aje. Amena. Linakuwaga jiwe nzuri, alafu lina thamani ya ajabu. Ukinunua bagi ambayo imetengenezwa na marijani inakuwa na bei kupita hata ambayo imetengenezwa na oro. Amena. Hiyo ndiyo marijani. Kwa hiyo maandiko yanatuambia eti mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana thamani yake yapita thamani ya marijani. Biblia ikimaanisha ya kuwa mwanamke ana thamani ipitayo. Haleluya. Mwanamke anakuwa na thamani inayopita ambayo haipimiki. Na kuna sababu ya yeye kuambiwa ya kuwa yuko na thamani. Unajua kitu hakiwezi kuwa na thamani hivi hivi tu, wanakuogota tu hivi na unaonekana unakuwa na thamani. Hapana. Inategemea na vitu ambavyo unakuwa navyo ndani yako. Na hii thamani ilikuja kwa vitu ambavyo Mungu aliweka ndani ya mwanamke. Wakati alipomtengeneza mwanamke, kuna vitu ambavyo Mungu aliweka ambavyo vilimpa mwanamke thamani ya ajabu. Na wengi wanamke wanashindwa kuvitambua vitu hivyo, na ndiyo maana tunaona ulimwengu wa leo wanawake wanaanza kutaka wawe wanaume, wanawake wanaanza kutaka wawe sawasawa na wanaume kwa kutokutambua thamani ya vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwao. Amena.
Lakini siku ya leo Mungu anataka tujue kama mwanamke Mungu ameweka nini ndani yetu. Haleluya! Mungu ameweka nini ndani mwetu kama thamani ya mwanamke. Nitakwenda kukuambia mambo matatu ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke, na huo ni ujasiri wa ajabu. Ukitambua hiyo na kusimama kama mwanamke, utakuwa mwanamke uliye shujaa na hodari. Amena. Jambo la kwanza, Mungu aliweka ndani ya mwanamke uwezo wa kubadilisha mambo. Amena. Ama uwezo wa kuongeza mambo. Haleluya. Nitawatafsiria vizuri. Kama nasema uwezo wa kubadilisha mambo, mwanamke unaweza ukamjengea house ama unaweza ukamnunulia house, lakini kwa uwezo wa mwanamke alionao, yuko na uwezo wa kubadilisha ile house na inakuwa home. Nice, sweet home. Amen. Hayo ni mamlaka ambayo mwanamke alipewa, ambapo una uwezo wa kumpa mwanamke mbegu ya kupanda. Haleluya! Hapa ninaongea na wakubwa. Mbegu ya kupanda ambayo unaweza ukampa mwanamke kwa miezi 9, mwanamke anakuja na kuletea mtoto anayefanana na wewe. Haleluya! Kwa miezi 9 umempa mwanamke mbegu eti panda hii, lakini baada ya miezi 9 mwanamke anakuja kukutolea kiumbe kinachofanana na wewe mpaka wewe unashangaa. Hivyo unaona hiyo nguvu iliyo mahali hapo. Sasa unajiuliza, huyu ambaye anayejibadilisha kuwa mwanaume, yale mafaa yake yatakuwa wapi? Unajikuta hata wampe mbegu hatazaa. Haleluya. Kwa hiyo kama mwanamke tumepewa huo uwezo, tumepewa hiyo nguvu ya kubadilisha mambo. Yaani unaweza ukampa mwanamke idea zako na yeye akazidevelope, akaleta kitu kilicho kizuri. Huo uwezo ni mwanamke amepewa na Mungu. Ni thamani ambayo inakwenda kuwa ndani mwake. Ni jambo la kwanza kama mwanamke unapaswa kutambua hilo. Amen. Kwa hiyo wewe uko wa thamani, uko na nafasi yako ya kucheza kama mwanamke. Usitaki kujigeuza eti niwe mwanaume ama niwe sawasawa na mwanaume. Haleluya. Usitaki kusema nijipimanishe na mwanaume. Hapana kujipimanisha na mwanaume. Mwanaume ana nafasi yake. Tutajaliwa ingine siku ambayo tutasema juu ya wanaume. Amen. Wana nafasi yao. Sisi kama wanawake tusimame na sisi kama nafasi yetu. Vile vile jambo la pili, mwanamke amekwenda kubeba nyota ya ulinzi. Ukisoma Yeremia, amena. Ukisoma Yeremia 31 na mstari wake wa 22, maandiko yanasema hivi, eti ewe binti, utatangatanga hata lini? Hivi leo haujui kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani, kwamba mwanamke atamulinda mwanamume. Tumeiona hiyo andiko. DJ haukutuwekea baba? Wewe unatusaidia, unatuwekea ili tuwe tunaona neno la Mungu linavyosema. Amen. Mwanamke alipewa nyota ya ulinzi wa kumulinda mwanaume. Na wanawake wengi hawatambui hilo. Wanakuwa tu, oh, nataka niwe sawasawa na mwanaume, nataka niwe pale na mimi niwe mwanaume. Wewe uko na nafasi yako ambayo Mungu amekujalia. Na nyota hii mwanamke ameipewa, eti Bwana ameumba jambo jipya duniani kwamba mwanamke, si tunaona inasemaje? Ama mimi ndo nimesoma vibaya? Ni mimi ndo nimesoma vibaya? Imesemaje? Mwanamke atafanya nini? Are you quiet? What is the matter? If mjijue, nataka murepeat. Imesema mwanamke atafanya nini? Amena. Mwanamke umepewa nguvu na nyota ya kumlinda mwanaume. Na hiyo inatakiwa kama mwanamke kutambua hilo na kucheza nafasi yako kama mwanamke ya kuweza kuleta ulinzi. Maana umepewa nyota ya ulinzi. Mwanamke mmoja katika Biblia ambaye aliweza kucheza hii nafasi kama mlinzi kwa mume wake alikuwa ni mwanamke Abigaili. Utakwenda kumuona katika Samueli wa kwanza 2 na 5 na mstari wake wa 32 hadi 35. Samueli wa kwanza. Huyu mwanamke Biblia inasema ya kuwa alikuwa ni mwanamke mwenye akili njema na alikuwa mzuri wa uso kama jinsi ulivyo beautiful. Amen. Alikuwa mrembo kama jinsi ulivyo beautiful, lakini Mungu akamuongezea akili njema. Lakini maandiko yanasema alibahatika kupata mume wa ajabu, mume mkosefu wa adabu, mume mwenye tabia mbaya. Kwa jina la Yesu usipate mwanaume kama huyo. Amen. Na kutangazia siku ya leo kwa jina la Yesu usipate mwanaume kama huyu katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe mtoto wa Yesu. Maandiko yanasema eti huyu Nabali alikuwa mwanaume mwenye tabia mbaya, mwenye mkosefu wa adabu. Alafu akaenda kumkosea Daudi adabu ambaye ni mfalme wa Israeli. Kwa sababu tu amemuomba chakula, akamtukana matusi ya ajabu kwa sababu tu ya kumuomba chakula. Na ndipo Daudi hasira yake iliwaka, akasema leo kama kutabaki mtoto ndani ya nyumba ya huyu Nabali, mimi nisiwe Daudi. Akaapa kweli kweli ya kuwa ataangamiza familia yote ya huyu Nabali. Na habari ilipomfikia mke wake, kwa sababu alikuwa na akili njema, mke alifanya haraka na kukimbia kwa Daudi na kwenda kumulilia Daudi na kwenda kumwombea mme wake rehema, akisema usifatane naye, umusamee tu. Kwa hatua aliyoifanya, unaona hapa katika 25 ambayo inasema eti Daudi akasikia neno la yule mwanamke, akasema nimesikia sauti yako ambayo umeisema, hivyo sitakuangamiza, kwa sababu usingekuja leo usiku ungekucha, ningeangamiza watoto wako wote, pasingelionekana hata mmoja ambaye angekuwa hai. Lakini kwa sababu mwanamke alisimama na kumulinda mme wake, akaenda na kwenda kumulilia mme wake, mme wake alikwenda kupata kubaki kuwa hai. Amen. Na hivyo ndivyo ambavyo wanawake tunapaswa kusimama kama wanawake wa Kristo. Sisi tumepewa nyota ya ulinzi kama mwanamke wa Kristo, ya kuleta ulinzi katika waume zetu, ya kuleta ulinzi katika watoto wetu, ya kuleta ulinzi katika proje zetu, ya kuleta ulinzi katika uchumi wetu. Hayo mamlaka mwanamke ameyapewa, na unapaswa usimame katika kuomba. Amena. Katika kuomba na kumshauri mume wako, wewe ambao umeolewa. Amena. Katika kuomba na kumshauri mume wako. Unaweza kuwa umebahatika ukaja kujikuta umeingia katika ndoa ambayo ina mume kama huyu Nabali, hautatoka o. Amena. Usiseme eti huyu mwanaume yuko kama Nabali, mimi sitaendelea kuishi naye. Mimi sitakwambia uendelee kuishi naye, na hata maandiko hayatakwambia eti uachane kuishi naye. Amena. Lakini maandiko atakwambia zidi kuishi naye, lakini tumia akili na ile neema ambayo Mungu amekupatia ya kumulinda yule mwanaume. Zidi kumuombea katika maombi, zidi kumuweka mikononi mwa Mungu, zidi kumuombea na kuendelea kumupa ushauri, na Roho wa Mungu atakwenda kumshukia na kuweza kumubadilisha. Lakini wewe ambaye haujaolewa, kwa jina la Yesu usipate mwanaume kama Nabali. Amen. Sema amena mzuri, otherwise utakuja kupata mwanaume ambaye atakuwa ni shida na taabu kwako. Kwa jina la Yesu usipate mwanaume kama Nabali. Na ndio maana wakati unachagua, chagua mzuri mzuri. Amen. Ikifika wakati wa kuchagua, chagua vizuri vizuri. Usiseme love is blind. Wengine utasikia love is blind, I can't see. So you gonna go in there. After in there you will see everything. Amen. Utaona iko blind kwa sababu hamjaoana, lakini ukifika ndani ya nyumba utaona kila kitu, ile blindness itatoka. Na ndio maana kama binti huwe unaomba, unafungua jicho moja hivi, Baba, mme wangu awe mme mzuri, mme mwenye kunithamini, mme anayekupenda wewe, na unaangalia tabia za wanaume. Amena. Unaangalia tabia, sio tu unaendaenda. Utakapokumbana na huyu Nabali utajikuta unaanza kujutia maisha yako yote.
Kwa hiyo nakuombea Mungu usikumbane na huyo Nabali, bali upate mwanaume ambaye atajua thamani yako. Amena. Upate mwanaume ambaye atajua thamani yako. Haleluya. Na jambo la tatu, Mungu ameweka baraka, yani neema, kibali ndani ya mwanamke. Kwa sababu maandiko yanasema katika Mithali 18 na mstari wake wa 22, eti apataye mwanamke amepata kitu chema. Haleluya. Apataye mwanamke. Kwa hiyo mtu anapokupata lazima apate kitu chema ndani mwako. Na huyo mtu anayekupata anakwenda kujipatia kibali machoni pa Bwana. Kile kibali kinatoka wapi? Si kwa sababu amekupata. Nani ambaye yuko na kibali? Si ni wewe Mungu amekupa kile kibali. Kwa hiyo unapaswa kujijua, hapana kujiwekaweka kama waovyo, kama vile hauna thamani. Uko na thamani kwa sababu Mungu ameweka mambo mengi ndani mwako. Na mtu anapokupata amepata kibali machoni pa Mungu. Amepata kibali machoni pa Mungu. Mwanamke amebeba kibali, amebeba neema. Ukipata mwanamke umepata neema machoni pa Mungu. Haleluya. Na hii sio kila mwanamke. Haleluya. Ninajua haya yote ambayo nimeyasema Mungu aliyaweka ndani ya mwanamke ule wa kwanza ambaye ni Eva. Yote aliyaweka ndani mwake na yalikuwa yamejaa na utukufu yakitenda kazi. Lakini mwanamke alipokosea